Guys, Elizabeth Michael amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii na ni baada ya yeye kuweka umri wake hadhara watu wakaufahamu, lakini pia Hamisa Mobetto naye ameingia kwenye hiyo listi na kuwa gumzo. Watu wakajiuliza kama Elizabeth Michael ana miaka 28, inakuwaje Hamisa Mobetto ana miaka 26? Inawezekanaje? Yaani hicho kitu kinawezekanaje? Wezekanaje? Tukumbuke tu jana ilikuwa kumbukizi ya siku ya kuzaliwa Elizabeth Michael, na akasema kwa kila aliyemtakia heri katika kumbukizi ya kuzaliwa kwake amemshukuru sana, na nukuu kutoka kwenye Instagram page yake amesema, kwa kila uliyenitakia heri katika kumbukizi ya kuzaliwa kwangu, asante sana na ubarikiwe sana. Namshukuru Mungu kwa neema hii ya kuongeza mwaka mwingine. Mwaka umeanza kwa furaha na vichekesho vingi, na vikazidi na kuongezeka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na vikaongezeke pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Watu wakaja wakamtakia kila laheri pia na kumwambia ise, umependeza sana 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 sana, hongera sana, Mungu akusaidie. Yani congratulations za kutosha sana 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 sana. Sasa kuna watu ambao jana walizungumza wakasema alichokizungumza yeye Elizabeth Michael alikuwa yuko real, eh? Yes, alieleza miaka yake ya uhalisia. Lakini gumzo ni kwamba inakuwaje Lulu ana miaka 28 alafu Hamisa Mobetto ina 26? Hii inawezekana vipi? Na wakati maisha ameanza Hamisa Mobetto kwanza kuona jua na mwezi, alafu Lulu akafuatia. Kwa hiyo Lulu ni mkubwa kuliko Hamisa. Watu wakasema basi kama ni hivyo, ina maana hata Feima atakuwa ana miaka midogo zaidi kwa Lulu, na ni kitu ambacho hakiwezekani na wala sio ukweli. Hapa sasa ndiko tunapata mkanganyiko katika umri wa mastaa wetu. Mastaa wengi Bongo kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wanatudanganya sana na kutuektia sana, especially inapokuja kwenye swala la umri wao wa kuzaliwa, umri halisi wa kuzaliwa wao, tofauti kabisa na vile ambavyo unakuta waliweka kwenye hadhara, ambako tunajua mwanzo kabisa kwamba huyu labda alikuwa na umri fulani miaka fulani, lakini sasa hivi wanabadilisha umri. Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba ni kwa nini? Ni kwa nini watu huwa wanapenda kubadilisha umri wao especially mastaa, na wanakuwaje sasa kioo cha jamii kama kazi yao ni kutuongopea kila itwapo leo? Watu wameanza kuwajaji sana mastaa wetu wa Bongo kwa sababu hiyo tu ya kutuongopea, especially ikija kwenye issue nzima ya miaka yao ama umri wao wa kuzaliwa. Ukiingia kwenye bio ukamtafuta Hamisa Mobetto utaanza kuona listi yake, lakini kuna watu wengi wanadai kabisa sometimes hata hizi bio ukimzungumzia Hamisa Mobetto kaenda kwenye biography yake, sometimes kuna uongo mkubwa sana hawa wasanii huwa wanaandika. Kwa hiyo unaweza ukapata kule kwenye Wikipedia, lakini ukiingia sasa, kama Mobetto alisema na miaka 26, ukiingia age yake inajieleza na miaka 28. Unaona utofauti sasa. Na hapo hapo ukimtafuta Elizabeth Michael, ukiingia ukamsearch, ina maana katika mtu ambaye anazungumza uhalisia kwa umri wake ni Elizabeth Michael, kwa sababu yeye hapo Elizabeth Michael ukiangalia age yake na vitu vingine vingi utakuta amezaliwa 1995 ambayo ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 4, na hiyo hiyo 95 ndio ambayo Mobetto ana blame kwamba amezaliwa, eh? Yes. Kwa hiyo Mobetto na Elizabeth Michael wako age moja. Sasa si tu tunasema hivi, Mobetto asituchoshe, asituchokoze sisi, asiseme ana miaka 26 na wakati tukiingia kwenye bio inamueleza vizuri sana Hamisa kuliko ambavyo yeye anajifahamu. Yes, si tukiingia kule tunampata amezaliwa 1994 tena mwezi wa 10. Ina maana Mobetto ni mkubwa kwa Elizabeth Michael, amempita Elizabeth Michael almost miezi, kama sikosei ni miezi 7 ama 6, kwa sababu Mobetto ni wa mwezi wa 12 tarehe 10, alafu Elizabeth Michael wa mwezi wa 4, kwa wamepishana miezi 4 tu. Yes. Kwa hiyo Elizabeth Michael akiwa tumboni ana kama miezi kadhaa, miezi 5 pale 4, yeye Hamisa Mobetto alikuwa ndo mama yake anajifungua, tuseme alikuwa na miezi kama 5 hivi. Kwa hiyo Hamisa Mobetto kama kawaida tunafahamu kabisa ya kwamba alizaliwa Mwanza, eh? Ndio maisha sasa, maisha yake mengine anayaendeleza Dar es Salaam, haswa haswa kama kwa Elizabeth Michael. Nimekupa tu maisha halisi ya hawa wasanii wawili by the way, ambao wanafanya watu wapate wasiwasi, especially ikija kwenye masuala ya umri wao. Tukianza na Lulu ambaye ni Elizabeth Michael, mke wa Majizo, lakini pia na mwanamke ambaye amezaa na Majizo ambaye ni Hamisa Mobetto, ambaye ana watoto wawili, wa kike wa kwanza ambaye ni wa Majizo na wa pili wa kiume ambaye mpaka sasa hivi hatujajua baba halisi wa yule mtoto ni nani. Lakini according to mama, kwa sababu mama ndiye huwa anajua baba wa mtoto, yeye anadai mtoto ni wa Diamond Platnumz. Lakini tukija kwa Elizabeth Michael, yeye amefanikiwa na kubahatika kuolewa na Majizo, tena ndoa ya kitakatifu kabisa kanisani, na wamefanikiwa kupata watoto wawili, wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike. Tunasema congratulations kwao wote kwa sababu wamejitahidi. Na watu wakawa wanajiuliza sasa, kama Hamisa tayari alishaweka kila kitu kwenye Wikipedia, kwenye biography, ukiingia unakuta biography yake inajieleza kila kitu. Ni kwa nini sasa anazungumza uongo? Kwa nini anakuwa anaficha ficha mambo yake? Kwa nini Elizabeth Michael yeye anaweka wazi ukweli, lakini kwa nini Hamisa Mobetto anauficha uhalisia na kudai kwamba ana miaka 26? Ukweli ni upi? Labda waliweka habari zao ama taarifa zao kwenye Wikipedia za uongo ili kipindi kile wapate pate na mashavu kwa ajili ya umri, ama ni kweli kwamba wanafoji umri wao? Ni maswali ambayo hata mimi mwananzengo najiuliza kama wewe kwamba kipi ni kweli? Ni taarifa ipi ni ya ukweli kati ya Hamisa Mobetto kuwa na umri wa miaka 26 ambayo anaisema mwenyewe kila akiojiwa, au taarifa ambayo aliiweka kwenye Wikipedia ama biography yake ambayo inajulikana zaidi hata katika shule aliyotoka kwamba na miaka 28. Na Elizabeth Michael yeye ingawa hataki kuwa muongo anaweka uwazi. By the way, tunamjua Elizabeth Michael ni wa long time, Lulu wa muda mrefu sana, na sisi tuna appreciate na tunajua Lulu hadanganyi bwana. Yuko really Lulu na hajawahi kudanganya. Kama Lulu amewahi kudanganya labda katika vitu vingine, lakini ni mwanamke fulani hivi wa kitofauti kidogo. Yes, ni msichana mdogo lakini ana utofauti kwa sababu kuna mengi ameyafanya yana utofauti fulani ndani yake. Hakikisha unatufuatilia zaidi, lakini niambie tu unahisi nini haswa upelekea wasanii ama masocialite hawa ama mamodels, yani hawa ma celebrities kudanganya umri wao? Ni wanaogopa kuonekana kwamba wakati wao umepita, au bado wanataka kuwa wadogo wadogo hawataki kukua, au nini haswa kinawapelekea wao kuendelea kujipunguzia uhalali na uhalisia na ukweli uliopo wa tarehe zao, miaka yao pamoja na miezi yao ya kuzaliwa? Unaruhusiwa tu kudondoka na kuniambia ni kwa nini huwa wanapenda kujipunguzia na hawapendi kuweka ukweli, ili hali tayari huko nyuma walishawekaga ukweli. Na tukumbuke Wikipedia unapopakia biography yako inakuwa inakuhesabia tu miaka kadri ambavyo siku zinasogea, lakini inakuwa inatunza kumbukumbu since and since. Subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification, tufuatilie zaidi.